Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi cha Anza na Bwana.
Today we're going into our topic about the plan of God for your life.
Leo tunaangalia somo la mpango wa Mungu juu ya maisha yako.
What was God's plan for you?
Mungu alikuwa na mpango gani juu yako?
I'm talking about the plan that was before the foundation of the world.
Ninaongelea mpango ule ambao ulikuweko kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
That God made a covenant with you before you even came into this world.
Agano lile ambalo Mungu alifanya na wewe hata kabla hujazaliwa ulimwenguni.
We call it predestination.
Tunaita ni kitu kilichokuwa Mungu, mpango wa Mungu uliokuweko kabla yako.
So you need to understand, in this natural mind,
Unahitaji kuelewa katika akili ya kawaida
we don't know what was the mind of God.
hatujui ni nini ilikuwa katika akili za Mungu.
But when you come to Jesus,
Lakini unapokuja kwa Bwana Yesu,
the Bible says he allows you to see the kingdom of heaven.
Biblia inasema Mungu anakuruhusu uone ufalme wa mbinguni.
He said, if you are born again,
Kama umezaliwa mara ya pili, kama umezaliwa kutoka juu,
if you are born from above, you have a right to see what was written about you in heaven.
unayo haki ya kujua ni kitu gani kiliandikwa juu yako huko mbinguni.
People don't even know about this truth.
Na watu wengi hawajui ukweli huu.
And they're just living in this world because they have to live.
Wanaishi hapa ulimwenguni kwa sababu wanaishi.
They want to get money, they want to make their business, they want to have all this wealth they want to have.
Wanataka kupata fedha, kupata mali, kila kitu ambacho kiko hapa ulimwenguni.
Why? Because they don't know there's a future after that.
Kwa nini? Kwa sababu hawajui kwamba kuna maisha baada ya kufa.
After that, there is life.
Baada ya kufa yapo maisha.
And you have to also understand, before life, there was life.
Na unatakiwa kujua kwamba kabla ya maisha yalikuweko maisha.
That means God had you in his mind.
Maana yake ni kwamba Mungu alikuwa na wewe katika ufahamu wake.
And because he had you in his mind, he already wrote about you before the foundation of this world.
Na kwa kuwa alikuwa na wewe katika akili yake, alikwisha kuandikia yote kabla hata ya ulimwengu kuwako.
Remember Paul.
Mkumbuke Paulo.
Paul was Saul.
Paulo alikuwa ndiye Sauli.
And Saul was educated.
Na Sauli alikuwa ana elimu.
He had the highest degrees that the Roman Empire could give him.
Alikuwa na shahada za juu ambazo kipindi kile cha Waroma ungeweza kupata.
He was a Pharisee of the Pharisees.
Alikuwa ni Farisayo wa Mafarisayo.
But yet, he had no idea what was the plan of God for him.
Lakini hakujua ni nini ulikuwa mpango wa Mungu juu ya maisha yake.
He knew the plan of the world,
Alijua mpango ya duniani
and he went to the highest degree that there was in the plan of the world.
na akapata shahada za juu kabisa kwa mambo ya dunia hii.
He was right to the top.
Alikuwa kule juu.
Now imagine this.
Sasa fikiri hivi.
You got to understand, when you are right on the top, you think you know everything, and you have all the power in your hand,
Unahitaji kuelewa kwamba ukiwa kule juu unadhani unajua kila kitu na unafikiri una nguvu zote mikononi mwako na unaweza kufanya chochote unachotaka na hakuna mtu anaweza kukuzuia.
and you can do whatever you want to do, and nobody can stop you. The Bible says he was given a letter to go and catch hold of the Christians and then put them into prison.
Na alichukua barua aende akawashika Wakristo na kuwatia gerezani.
That was his work.
Na hiyo ilikuwa kazi yake.
But look at God.
Lakini muangalie Mungu.
How God had planned of his life.
Jinsi Mungu alikuwa na mpango gani juu ya maisha ya Sauli.
Before the plan he had when he was in this world.
Kabla ya mpango ule aliokuwa nao akiwa hapa duniani,
He said, this is a chosen vessel.
Mungu anasema hiki ni chombo changu kilichotengwa.
Yes, he's doing all these evil things.
Ndio amefanya maovu haya yote, lakini hapana,
But no, before he could come into his mother's womb,
kabla hajatungwa mimba katika tumbo la mamaye,
I had separated him for me.
nilimtenga kwa ajili yangu.
And that's why he was changed from Saul.
Na ndio maana akabadilishwa kutoka Sauli.
I want you to see this.
Nataka uone hili.
He was at the highest point,
Alikuwa juu kabisa
and he had known everything.
na alidhani anajua kila kitu.
But God, when he was on the way to Damascus,
Lakini Mungu alipokuwa njiani kwenda Dameski,
Jesus met him,
Bwana Yesu akamtokea, akadondoka chini na akawa kipofu.
and he fell down, and he was blind. Please understand, it doesn't matter how high you may be.
Sasa nielewa, haijalishi kwamba uko juu kiasi gani,
When you come to understand the plan of God,
utakapokuja kuelewa mpango wa Mungu,
God will always bring you down.
Mungu siku zote atakushusha chini kwanza.
And when he brings you down, that's when he begins to teach you
Na akikuleta chini, ndipo anapoanza kukufundisha
what he had planned and purposed for you.
kwamba alikuwa na kusudi gani na maisha yako.
We look at the life of Moses.
Angalia maisha ya Musa.
He was on the top, right there, right on top.
Alipanda mpaka juu.
He was known.
Alifahamika
He knew, the people knew that he was going to be the next Pharaoh.
na kila mtu alijua kwamba ndiye Farao ajaye.
And what happened? One small mistake.
Kikatokea kitu gani? Kakosa kadogo kamoja, akajua kwamba yeye ni Myahudi, akataka kuwasaidia Wayahudi wenzake na akamuua Misri mmoja, akamfukia kwenye mchanga.
He recognized he's a Jew. He wanted to support the Jews. And he killed an Egyptian. And he buried him in the sand. And what happened? The moment the people recognized and he heard the noise about he killed an Egyptian,
Kilitokea kitu gani? Watu walipopata kujua kwamba aliua Misri,
what did Moses do?
Musa alifanya nini?
He ran away.
Akakimbia.
And he's in the wilderness.
Na sasa yuko nyikani, hakuna chakula.
No food. Remember, he doesn't know where to go.
Kumbuka, hajui anaenda wapi,
Living in the hot sun.
anaishi jua ni kali,
He has nothing, he has no food to eat.
hana chakula.
This is how God works.
Ndivyo Mungu anavyofanya kazi, anakushusha chini
He puts you down so that now he can open your eyes to see.
ili sasa afungue macho yako uone.
Every day God was coming to him,
Kila siku Mungu alikuwa anakuja kwake, kwa sababu huu ndio mpango wa Mungu,
because that's the plan of God, that every day he would visit men.
kwamba kila siku atamtembelea mwanadamu.
That was God's plan.
Ndio mpango wa Mungu, na tunatakiwa kutambua hilo.
And we need to recognize that. When we understand the plan of God,
Ukielewa mpango wa Mungu
that God wants to visit us daily,
kwamba Mungu anataka kututembelea kila siku,
we will be surprised.
tutashangazwa.
Now, he did not know the plan of God.
Na sasa hakujua mpango wa Mungu,
But God was visiting him every day.
lakini Mungu alikuwa anamtembelea kila siku.
God was visiting every evening.
Kila jioni Mungu alikuwa anamtembelea, alikuwa anamtembelea, lakini alikuwa hajui.
He was visiting him. But he had no idea. God was passed by, do a sign, but he wouldn't see it.
Mungu alikuwa anafanya ishara, lakini haoni.
It was after his being frustrated.
Baada ya kuhuzunishwa, hajui cha kufanya, ufahamu wake uko mahali pengine, lakini Mungu anakuja kila jioni.
He doesn't know what to do. His mind is somewhere else. But yet God would come every evening. How often have we failed and we missed God?
Ni mara ngapi tumeshindwa kutambua, kujua Mungu?
There are times God can speak to different areas in our lives.
Mungu ananena na maeneo mbalimbali ya maisha yetu.
God came in a burning bush.
Mungu akaja kwenye kichaka kinachoungua moto.
Why a burning bush?
Kwa nini kichaka kinachoungua?
Because during the evening time, in the desert, it is cold.
Kwa sababu nyakati za jioni jangwani kunakuwa na baridi.
So Moses will be making a bush so that he could be able to get the heat.
Sasa Musa akakisogelea kile kichaka akijua kwamba nitapata joto.
No, every evening Moses would sit down next to a bush and make it burn so that he could get heat.
Kila jioni Musa aliwasha moto ili apate joto.
Do you understand what am I saying?
Unaelewa ninachosema?
If you stay in places in the villages and it's cold, what do you do?
Ukikaa huko vijijini kukiwa na baridi unafanyaje?
In the nights, what do you do?
Usiku unafanya nini?
You'll put your firewood,
Unaweka kuni zako,
light it so that you get heat.
unawasha moto ili upate joto.
Now, this was what was Moses doing.
Hiki ndicho kitu Musa alikuwa anafanya.
But God also came in the burning bush.
Kwa hiyo na Mungu naye akaja kwenye kijiti kinachoungua moto,
In the same thing that Moses was doing.
kile ambacho Musa alikuwa anafanya kwa kawaida.
But now this time, God opens his eyes
Lakini safari hii Mungu akamfungua macho
to see that bush is not burning, not going off.
kuona kwamba kile kichaka kinaungua lakini hakiteketei.
And so he decides to step forward to go and see it.
Kwa hiyo akakisogelea ili aone kinachotokea.
I want you to understand, God visits us every evening.
Nataka uelewe, Mungu anatutembelea kila jioni, na nakwambia huu ndio ukweli.
And I'm telling you, that's the truth. God desires to visit every human being in the evenings.
Mungu anapanga kutembelea watu wake kila jioni,
But because we are too busy, we have some things on our head, we have no time for this visitation.
lakini kwa kuwa tuna shughuli nyingi, tuna vitu vingi kichwani mwetu, hatuna muda wa kufanya tafakari,
And that is why we don't see our God.
na ndio maana hatumuoni Mungu wetu.
But the day we will make time for God
Lakini siku tutatenga muda kwa ajili ya Bwana
and draw attention to what He's speaking to us,
na tukatega masikio tusikie kile anachotuambia, kile anachotuonyesha,
what He's showing us, and say, wow, what is this?
na kusema wow, nini hiki?
Why is it not being burnt?
Kwa nini kijiti hiki hakiteketei?
And when you move forward to what you see that is something different,
Na hapo utakaposogea mbele uone kinachotokea
and you know it is different, it's not common,
na ukajua kwamba hiki si kitu cha kawaida, kumbuka Mungu anaongea.
remember, God is speaking. So when you go forward,
Unapoenda mbele, alifanya nini?
what did he do? God began to speak.
Mungu akaanza kuzungumza, akamwambia vua viatu vyako,
Remove your shoes, for the place you are standing is holy ground.
kwa sababu mahali uliposimama ni ardhi takatifu.
I want you to see, Moses had no idea about his God.
Nataka uone Mungu. Musa alikuwa hamjui huyu Mungu,
Yes, the mother was teaching him.
ndio mama alimfundisha.
Yes, the mother could teach him limited works because we don't know how long the mother stood with Moses in Pharaoh's house.
Hatujui mama yake Musa alikaa naye kipindi gani kabla kwenda kwa Farao.
Well, it's no, in Pharaoh's house because they were taking care of Moses as a baby.
Pale kwa Farao mama yake alipata muda gani wa kukaa na Musa? Maana alikuwa anamtunza kama mtoto.
You have to understand.
Naomba uelewe,
So we don't know how long, whether it's 2 years, 3 years,
hatujui kama ni miaka 2 au 3
that the mother put something in the life of Moses.
ambayo mama yake alipata muda wa kuweka kitu ndani ya moyo wa Musa, labda miaka 3, labda 4, lakini hatujui.
Maybe 3 years, maybe 4 years, we do not know. But Moses came to realize that he was a Jew.
Lakini Musa alikuja kufahamu kwamba yeye ni Myahudi,
And that's when he decided to change.
na ndipo akaamua kubadilika.
Now, 40 years has gone in the wilderness,
Miaka 40 imeisha nyikani, ametindikiwa huko jangwani, na Mungu anashuka na kufungua macho yake
frustrated in the wilderness, and God comes down and opens his eyes. And he says, Moses, Moses.
na kusema, Musa, Musa.
And Moses, here I am, Lord.
Akasema, mimi hapa Bwana.
Now understand, when we are talking about predestination,
Tunapoongelea kuhusu mipango ya asili ya Mungu,
when we're talking about what God has written about you before this world began,
tunapoongelea yale ambayo Mungu ameandika juu yako kabla ya ulimwengu huu kuwako,
it's nothing to do with what you have right now.
haihusiani kabisa na kile ulicho nacho sasa hivi.
Moses knew the strength of the army of Pharaoh.
Musa alijua nguvu za jeshi la Farao.
Moses knew what type of armies that Pharaoh had.
Alijua Farao ana majeshi ya namna gani.
Moses knew the strength of the army of Pharaoh.
Musa alijua nguvu za majeshi ya Farao.
Now God tells him, I'm going to send you back to Egypt.
Na Mungu anamwambia, tazama na kurudisha Misri.
And I want you to tell Pharaoh to let my people go.
Na nataka umwambie Farao aachie watu wangu waende.
I want you to deliver the children of Israel out of Egypt.
Nataka uwaokoe watu wangu kutoka Misri.
Now think.
Fikiria,
This is just a word.
ni neno tu, hajui, hajaona,
He doesn't know. He's never sinned. But now he is willing to obey.
lakini sasa yuko tayari kutii.
And when he obeys God, what does God show him?
Na anapomtii Mungu, Mungu anamuonyesha nini?
To me, I'm telling you, when you are willing to hear from God,
Na mimi nakwambia, unapokuwa tayari kusikia kutoka kwa Mungu,
God will show you things that will go past your intellect.
Mungu atakuonyesha vitu vinavyozidi ufahamu wako.
Let's open our Bibles to the book of Exodus,
Tufungue Biblia yetu, tufungue kitabu cha Kutoka.
and we're going to read verse 4. Okay, verse 4.
Which chapter?
Exodus chapter 4.
Tufungue kitabu cha Kutoka sura ile ya 4.
And verse 1, we'll read from verse 1. Then Moses answered and said, What if they will not believe me or listen what I shall say? For they may say, the Lord has not appeared to you.
Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema, Bwana hakukutokea.
And the Lord said unto him, What is in your hand? He said, A staff.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo.
Then he said, Throw it on the ground. And he threw it on the ground, and it became a serpent, and Moses fled from it.
Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake.
Now understand, do you think so?
Sasa elewa,
Moses ever saw in his life a stick being turned into a snake?
wewe unadhani kwamba katika maisha ya Musa alishapata kuona fimbo ikigeuka kuwa nyoka?
He never saw it.
Hajapata kuona.
But also he never saw a burning bush carry on burning without being burnt.
Lakini pia alikuwa hajapata kuona kichaka kinachoungua na hakiteketei.
And God now gives him an assignment, go and deliver the children of Israel out of Egypt.
Na sasa Bwana anamtuma akawakomboe wana wa Israeli kutoka Misri.
And he said, what am I going to tell them? Who are you? Who are you?
Na mimi nitakwenda kuwaambia wewe ni nani?
He said, I am who I am.
Akamwambia, mimi niko ambaye niko.
So what is Moses? What is God trying to teach Moses?
Mungu anajaribu kumfundisha Musa kitu gani?
He's trying to open his eyes to see.
Anataka kumfungua macho yake apate kuona.
The moment you ask God to open your eyes to see,
Wakati utakapomwomba Bwana afungue macho yako upate kuona,
if you can just pray a daily prayer,
kama unaweza tu ukaomba
a daily prayer,
maombi ya kila siku,
God, open my eyes to see.
Mungu fungua macho yangu nipate kuona.
You have seen so many things in this natural world,
Umeona vitu vingi katika ulimwengu wa asili,
but I'm telling you, you have never seen many things of the spiritual world.
lakini hujapata kuona vitu vilivyoko katika ulimwengu wa roho.
Moses never saw the burning bush, but he saw it now.
Musa alikuwa hajapata kuona kichaka kinachoungua, lakini alikiona sasa, akakiona kwa macho yake.
He saw it with his natural eyes. Here is a rod being thrown down,
Hapa ni fimbo imetupwa chini ikageuka kuwa nyoka.
and it turns into a snake. Now look at the next verse it says here, verse 4.
Mstari wa 4.
And the Lord said to Moses, stretch out your hand and grasp it by the tail. So he stretched out his hand and caught it, and it became a staff in his hand.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo.
Now understand, I don't know how long Moses ran away from a snake,
Mimi sijui Musa alikimbia kutoka kwa nyoka kwa muda gani,
for how far he ran away.
alikimbia umbali gani,
Because as you see a snake here, you're going to get frightened and you're going to run.
kwa sababu ukimuona nyoka hapo miguuni kwako kwa kweli utakimbia.
And so he ran.
Kwa hiyo alikimbia.
But then, verse 4 says, the Lord said to Moses, stretch out your hand and grasp it by the tail.
Lakini mstari wa 4 unasema, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia.
Understand his mind.
Elewa ufahamu huu.
He's taught all his life about the power of snakes and how you should catch a snake.
Ye maisha yake yote alijua hatari za nyoka na jinsi ya kufanya akimuona,
No, how to catch a snake.
namna ya kumshika nyoka.
Now, if you look at the pyramids and you look at the designs of the gods and goddesses of Egypt,
Ukiangalia ile mapiramid na picha za ile miungu iliyochorwa kwenye ile mapiramid,
there are snakes around it.
wamezungukwa na majoka.
Meaning the possible people caught snakes and they were trained how to catch snakes.
Inawezekana watu walikuwa wanashika nyoka na walifundishwa namna ya kumshika nyoka.
And so Moses also must have been trained to catch snakes.
Kwa hiyo hata Musa atakuwa amefundishwa namna ya kumshika nyoka.
Now God tells him, catch the snake by its tail.
Sasa Mungu anamwambia mshike nyoka kwa mkia wake.
My question to you, would you do it?
Mimi nakuuliza wewe, ungemshika?
The moment you catch a snake by the tail, what's going to happen?
Ukimshika nyoka mkiani atafanya nini?
He's going to bite you. He has the power to do anything to you.
Atakuuma, anayo nguvu ya kufanya chochote.
Why do we catch snakes by the head?
Kwa nini tunamshika nyoka kichwani?
Because that's where his poison is. That's where he cannot do anything.
Kwa sababu sumu yake iko kwenye kichwa chake na hapo anafanya chochote.
He cannot do anything to you.
Hawezi kufanya kitu kimshika kichwa.
And so God tells him, catch him.
Na Mungu anamwambia mshike.
Look, this mind is our problem.
Akili zetu ndio shida tulio nayo, kwa sababu ni finyu.
It is limited. We have no idea that there's more power invested in God than into our mindset.
Hatujui kwamba ziko nguvu nyingi sana ndani ya Mungu kuliko kwenye ufahamu wetu.
We don't obtain what God has promised us because our minds play with us.
Hatuwezi kushika yale Mungu aliyotuambia kwa sababu kwa kweli akili zetu ni kama zinatuchezea,
And they always make us doubt God.
na inatufanya mara nyingi tumuonee mashaka Mungu,
Why? Because we've lived in a world of seeing natural things.
kwa sababu tumeishi katika ulimwengu huu wa asili
And our eyes have not seen the spiritual abilities of God.
na macho yetu hayajapata kuona rohoni nguvu za Mungu.
May God help us today.
Mungu atusaidie leo.
It is my prayer for you
Ni maombi yangu kwako leo
that you will come to a place like Moses.
kwamba na wewe utafika mahali kama alivyopita Musa.
It's possible you've been raised up so high,
Labda umeinuliwa sana
and you know where you've gone by your strength,
na unajua umeenda kiasi gani kwa nguvu zako mwenyewe, lakini sasa uko bondeni.
but now you're in a valley. Don't worry.
Usijali.
That is where God will speak to you.
Hapo ndipo Mungu atakaposema na wewe.
God doesn't speak to you on the mountaintop.
Mungu haongei na wewe ukiwa kileleni.
He speaks to you when you're down to zero.
Anaongea na wewe ukishafikia sifuri na atakuinua juu.
And then he'll take you higher. May God help you.
Mungu akusaidie.
May God help you to see.
Mungu akusaidie upate kuona.
I bless you, and I see you tomorrow.
Nakubariki, nitakuona kesho katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.